Idadi ya watu walioambukizwa virusi vya korona nchini imepita 23,000 baada ya watu 605 zaidi kuthibitishwa kuwa na korona ndani ya saa 24. Aidha, watu 6 wameaga dunia na kuongeza idadi ya waliofariki kutokana na COVID-19 kuwa 384. Huku hayo yakijiri, baadhi ya wauguzi wamegoma kutokana na kucheleweshwa kwa mishahara yao. Elphas Lagat ana maelezo zaidi.
Suala la Wakenya kukosa kuvaa maski limeibuka tena, ikibainika kuwa serikali imelegeza kamba katika mikakati inayoelezea utumizi bora wa maski iliyowekwa mwanzoni mwa janga la korona takriban miezi 4 iliyopita, hii ikiwa mojawapo wa vigezo vinavyotajwa kuchangia ongezeko la maambukizi nchini.
There is also the danger of infection by those who come into contact with face masks blown by the wind. Careless littering and handling of COVID-19 medical waste and other forms of waste poses high risk of infection. Midst of this pandemic,
Kwa mujibu wa maafisa wa Wizara ya Afya, maski zinapotupwa kiholela pia zinaongeza athari ya maambukizi na uchafuzi wa mazingira.
these masks, cloth masks, need to be disposed of in a proper manner. In addition to the surgical masks, these masks too, being very close, covering your mouth and nose, will collect pathogens on them, and if not properly discarded, we will have the same problem. So whatever we have said applies to all forms of masks that we are wearing to protect ourselves.
Watu 605 wamepatikana kuwa na COVID-19 ndani ya saa 24 kutokana na sampuli 4547 zilizopimwa. Jumla ya maambukizi sasa ni 23,202. Idadi ya vifo pia imeongezeka na kufikia 388 baada ya watu 6 kuaga dunia kutokana na makali ya COVID-19. Hii leo tofauti ilibainika kutokana na kaunti zenye idadi ya juu ya maambukizi. Nairobi na Kiambu zinasalia kuongoza. Hata hivyo, kaunti ya Migori, Busia na Narok zilirekodi idadi za juu za 25, 20 na 20 mtawalia. Na huku taifa likikabiliana na janga la korona, changamoto zinaonekana kuongezeka zaidi. Wahudumu wa afya wa kaunti ya Homa Bay sasa wamegoma wakilalamikia kucheleweshewa mishahara yao.
We cannot do anything without a salary. Nyumba tumehamishwa kwa nyumba, rent zimeshindwa sisi kulipa, watoto wako kwa nyumba.
Asilimia kubwa ya wahudumu ya afya wanalalamikia kuchelewa kwa mishahara yao pamoja na suala la vifaa vya kujikinga, ila Wizara ya Afya inasisitiza kuwa kundi hili ndilo muhimu zaidi katika vita dhidi ya korona. Elphas Lagat, runinga ya Citizen, Nairobi.